Na hii ni Mnyalu TV.
Chief Goodlove amekuwa mpya sasa hivi na anaendelea kuishi yale maisha hali Mwijaku anaita expensive life. Maisha yake sasa hivi yamekuwa ni maisha ambayo yanao inspire vijana wengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama unakumbuka vizuri, siku kadhaa zilizopita alinunua ile gari Maybach, alinunua kwa gharama ya milioni 800. So hajapoa, baada ya miezi kadhaa kupita amekuja na hii mpya ambayo sasa hivi amenunua gari aina ya Ford Mustang GTD Daytona mpya kabisa, ambayo anasema mwenyewe imetoka nje na magamba yake, yani sio used. So kupitia ukurasa wake ukipita utakutana na hiyo gari, lakini pia kwenye peji mbalimbali imekuwa ikipostiwa, na kwenye peji yake ameandika, kelele zimekuwa nyingi mjini, gari ya bilioni 1 na milioni 500 sio ya kunishinda mimi kununua. New babe in town, scroll bila kuangalia, ukimtegemea Mungu bila ukafungua jicho la tatu, magonjwa na umaskini vinakaa mbali sana, na wewe kesho utaenda kusikia habari njema za kubadili maisha yako. Hii gari inaitwa Ford Mustang GTD Daytona mpya na makaratasi yake kutoka Fast and Furious mpaka Bongo. Nyie niiteni majina yote, ila sitoacha kuishi vile nataka mimi. Ndio kijana mwenye akili ninayetumia mawe ninayotupiwa na maadui kujenga nyumba na wigo. Akaandika kwa chini, nimeamua kujizawadia gari ya bilioni 1 na milioni 500 kama kujifuta machozi kwa akaunti yangu kuibiwa. Akaunti TikTok, unafahamu akaunti yake ya TikTok iliripotiwa na Wakenya, na akaandika, na usiogope kuonesha mafanikio yako juu ya watu, watasema ni Illuminati, ishi maisha yako. Usisahau kushare Insta story yako habari ili kila mmoja apokee baraka asubuhi ukiamka uamke na habari njema. Ni kitu ambacho alikiandika kwenye kurasa yake ya Instagram. Na ukiangalia hiyo gari inaonekana ni gari ya gharama sana, yani gari ambayo hawezi kumiliki tu mtu ambaye ana pesa kawaida. Unaweza kaona hiyo gari ambayo imekuwa ikiendeshwa, au kama umekuwa ukiangalia movies za Fast and Furious, ni gari ambayo imekuwa ikitumika sana. By the way, imetumika kwenye movie nyingi hii gari, labda iwe fake, lakini mwenyewe anasema ni original kabisa, na anatamba nayo sasa hivi mjini. Na kwa mujibu wa watu wanavyosema, hii gari kama unatembea mizunguko kwa siku nzima, mafuta sio chini ya 200,000 unatumia kujaza kwenye gari. So Chief anatembea nayo hii gari kokote kule ambako anaenda. So unaweza kuona tu licha ya kununua hiyo gari, gharama ambayo anaitumia kwenye uendeshaji ni gharama kubwa sana. So kiufupi hii ndo gari ya bilioni 1 na milioni 500 ya Chief Goodlove ambayo anatamba nayo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Nimeona comments za watu zilikuwa nyingi sana, wengine wanasema kama amekodi hivi anatamba nayo then atairudisha, lakini mpaka leo gari anayo Chief Goodlove. Una comment gani kuhusiana na hiyo gari ya bilioni 1 na milioni 500 ya Chief Goodlove? Nijuze hapo kwenye sema comments. Nikumbushe tu kusubscribe and turn on notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa.
Na hii ni Mnyalu TV.